Mahakama katika taifa la China limeamuru kukamatwa kwa watu 6 katika kesi ya mwanamke mmoja ambaye alipatikana akiwa amefungwa minyororo shingoni katika kijiji kimoja mwaka 2022. Kesi hiyo ilisababisha tishio katika taifa hilo na kupelekea hadi kukabiliana na biashara haramu ya binadamu. Mume wa mwathiriwa, habari zaidi zinasema kwamba alihukumiwa kifungo cha miaka 9 gerezani kwa mateso, unyanyasaji na kumweka kizuizini. Watu wengine 5 wakahukumiwa kifungo kati ya miaka 8 hadi 13. Lakini wengi wa wale ambao walihudhuria katika mahakama siku ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2023 wao wamesema kwamba hukumu hizo ni nyepesi mno na kwamba kunahitajika marekebisho. Taarifa za mwanamke huyo ambaye amefahamika kwa jina la Xiao Huamei yalifahamika mwezi wa Januari mwaka 2022 wakati mwanamuziki wa taifa la China alipomkuta mwanamke huyo akiishi katika kibanda cha uchafu nje ya nyumba ya familia yake katika kijiji cha karibu na Suzhou, mkoa wa Jiangsu, akiwa na mnyororo wa chuma katika eneo la shingo. Video ambayo pia ilirekodiwa na mwanablog kutoka katika kaunti ya Fengxian aliamua kuisambaza katika mitandao mbalimbali ya kijamii na ikasambaa kwa kasi. Ndani ya video hiyo anaonekana mwanamke huyo akiwa na wasiwasi mkubwa, huku baadhi akitia wasiwasi na biashara haramu ya binadamu. Wakati huo bibi huyo mwenye umri kati ya miaka 40 mwenye watoto 8 alionekana akiwa amepigwa butwaa, yani kwamba alionyesha ni kama ameathirika kiakili. Video hiyo pia imejenga ushawishi mkubwa, ambapo katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika taifa la China wameanzisha kampeni ya kuhakikisha kuwa wanaokoa wanawake. Mwanzoni mamlaka eneo hilo walikuwa wamekataa kwamba uwezekano wa kesi inayoweza kuwa na ulanguzi wa watu, wakidai kwamba wenzi hao walikuwa na cheti halali cha ndoa na kwamba walikuwa na matatizo ya ndoa tu. Mamlaka pia iliunga mkono hoja mumewe Dong Jimen kwamba Xiao Huamei alikamatwa kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa akili na kwamba familia iliamua kumfunga mnyororo ili kuepusha vurugu za mara kwa mara. Hata hivyo, kauli kama hizo zikachochea tena hasira kwa umma. Ukosoaji uliochochewa na watumiaji wengi wa mtandao walikuwa wakidai kwamba mamlaka zilifumbia macho kesi ya mwanamke huyo na pia waathiriwa wengine kama yeye. Baada ya kampeni mbalimbali katika mitandao ya kijamii katika taifa la China huko, polisi wakaamua kuanzisha uchunguzi na kuahidi kwamba watakabiliana na kila aina ya tatizo ambalo linawakumba wanawake pamoja na watoto.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.